Kati ya watu ambao wana uadui mkubwa kuliko watu wote duniani ni watu walioachana kwenye ndoa au kwenye mahusiano,
Yes. Yes. Hapo hapo hapo. Yes. Yes.
ambao walitanguliza mapenzi wakamsahau Mungu.
Yes.
Wanakuwa maadui wabaya kila anapokuwa.
Ni yes.
Alafu siku hizi watu ni wachokozi, mkiachana tu anaanza kujiposti, anaenda bichi, anakaa kwenye upepo, anaagiza chakula cha baharini, alafu kuna vimiziki kaokota okota huko, alafu vinasindikiza zile video yake, vina maneno maneno ya kero kero, alafu yeye ndo anafanya, hata kama anaumia moyoni, lakini anacheka ai, hivi, alafu anaposti, anacheza, alafu anaposti.
Yes. Hapo hapo.
Na wewe kwa kufatafata mambo ya watu utakufa. Mtu akiondoka kwenye maisha yako, acha aende, block namba, block kila kitu, funga kila kitu,
Yes.
utakufa na pressure.
Yes. Yes.
Mwache aende zake, kwa sababu Mungu hakukusudia uishi na yeye.
Yes.
Mungu hakukusudia mfike naye mbali.
Amen. Amen.
Mwache aende hivi, wewe Mungu atakuletea mwingine mbele ya safari ambayo mtachanja naye mbuga kuelekea kwenye hatima yenu.
Yes. Amen.
Sasa wewe tatizo unafuatilia, moyo utakutesa, kwa sababu na yeye anajua unaingia kwenye status, una view, unaangalia kwenye, unafuatilia fuatilia, kwa hata kusumbua tu.
Hapo hapo. Ni kweli kabisa. Yes. Yes.